Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kusalimiana kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya hayo, hatuna budi kuendelea na mada muhimu ambayo tumeanza nayo, inazungumzia masala mazima ya tauhid, yaani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja baadhi ya dalil kutoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunaendelea kuelezana kuhusiana na nini makusudio hasa ya hii tauhid. Wanazuoni rahmatullahi alayhim wanatuambia almaqsudu bitauhid kulluha huwa tahqiqu ma'na shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Makusudio ya tauhid ni ile mtu kuweza kuthibitisha katika nafsi yake na katika vitendo vyake maana ya kushuhudia kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad ni mtume wake. Hii ndiyo maana na ndiyo makusudio makubwa ya tauhid, alladhi huwa haqiqatul Islam. Tauhidi ndiyo maana nzima ya Uislamu, alladhi ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kuja kuulingania Uislamu huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bidalili wuqu'i hadhihi alkalimat, kwa sababu maneno haya yamekuja katika ile hadithi ambayo tumeelezana katika kipindi kilichopita, hadithi ya Muadh bin Jabal pindi alipopelekwa Yemen kwa ajili ya kuwalingania ahlul kitab. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali dini nyingine isipokuwa dini ya tauhid, dini ya Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu ambayo ni dini ya tauhid. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na atakayetafuta kinyume na Uislamu dini nyingine, basi atambue kwamba hatokubaliwa mtu huyo dini yake, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye akhira atakuwa ni miongoni mwa wenye kula khasara, wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu ambacho au dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali ni dini ya Uislamu ambayo ni dini ya tauhid, ambapo kiingilio chake ni kiingilio cha shahada ambayo imebeba maana nzima na makusudio mazima ya tauhid. Ndugu watazamaji, tutapojua sasa kwamba umuhimu huo wa tauhid, sasa ni vizuri tukafahamu ma hiya aqsamu tauhid, ni zipi hizo aina za hii tauhid, ni zipi aina za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama rahmatullahi alaihim, baada ya kuzingatia vizuri dalili zilizopo katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wametutolea aina za tauhidi kuwa ni tatu. Kuna aina tatu za tauhidi, na aina hizi sio kwamba tunawaiga manasara ambao wamemfanya Mwenyezi Mungu katika sehemu tatu, wamemgawa Mwenyezi Mungu katika sehemu tatu. La, hapana. Hii ni aina za tauhidi, aina za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika nyanja tofauti. Kwa hiyo kigawanyo hichi ni kigawanyo ambacho kinamwezesha yule msomaji na yule msikilizaji aweze kufahamu vizuri maana ya tauhid ili aweze kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyopasa. Kwa hiyo imegawanyika tauhidi katika sehemu tatu. Kuna tauhidur rububiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wake wa ulimwengu, wa tauhidul uluhiyya, na tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wa tauhidul asma'i was-sifat, na tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini maana ya hizi aina za tauhid na kwa nini zimegawiwa hivi na wanazuoni? Tauhid rububiyya ni ifradu Allahi ta'ala biaf'alihi. Tauhid rububiyya manake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu awe peke yake kwa vile vitendo vyake mahsusi kwake yeye. Kuna vitendo ambavyo ni mahsusi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuvifanya mwingine. Kalkhalqi, kama vile kuumba, hakuna anayeweza kuumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisema hivyo, manake wewe tayari umeshakuwa na tauhidur rububiyya, na ukiwa na imani hiyo. Walmulk, na kitendo cha umiliki, umiliki uliokamilika. Kitendo hichi hakuna anayeweza kumiliki ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watadbir, na kuuendesha ulimwengu, kutoa jua upande wa mashariki na kulizamisha upande wa magharibi, akiamua kuleta mvua, kuleta jua, kuleta baridi, kuleta joto, yote haya ni katika uendeshaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani natakiwa tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika masala mazima haya ya uendeshaji wa ulimwengu na katika vitendo vyake. Lakini al-ihya wal-imata, katika vitendo vyake vya kuhuisha na kufisha, yote haya ni katika tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wake wa ulimwengu na ulezi wake wa viumbe. Lakini vile vile katika mambo ya kuruzuku, mambo ya kuelimisha na mambo kadha wa kadha, yote hayo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mja anatakiwa ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Yani inatakiwa mtu asiwe na imani kwamba anaweza mtu mwingine kumiliki ulimwengu au kuendesha ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faman i'taqada anna hunaka khaliqan ghaira Allah, sasa atayeamini kwamba kuna muumbaji mwingine asiyekuwa Allah, au malikan lihadha alkaun, au akaitakidi kwamba kuna mmiliki wa ulimwengu huu, mutasarrifan fihi, ambaye anaweza kufanya jambo katika ulimwengu huu kwa matashi yake bila ya kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, faqad akhalla bihadha an-naw'i min at-tauhid, kwa hiyo huyo inakuwa ametengua aina hii ya tauhid, wa kafara billah, na huyo inakuwa amemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa amemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Na walioifanya hii kukanusha tauhid rububia ni wachache katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo Firaun, Namrud na wengineo ambao wamejidai wao ni waungu, wao wanaweza kuhuisha, wanaweza kufisha, lakini kumbe pale pale katika uhai wao Allah subhanahu wa ta'ala amewathibitishia kwamba wao si lolote si chochote. Katika kifo cha Firaun amethibitisha kwamba Mungu pekee ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Namrud alihojiwa na kujadiliwa na Nabiiullah Ibrahim akamthibitishia kwamba yeye siye Mungu, hawezi kutoa jua kutoka katika upande wa magharibi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analitoa jua kutoka katika upande wa mashariki. Na makafiri wale wa mwanzo kanu yuqirruna bihadha tauhid, walikuwa wakithibitisha tauhidi hii, walikuwa wakithibitisha tauhidi hii iqraran ijmaliyan, kwa uthibitisho wa ujumla. Wa in kanu yukhalifuna fi ba'dhi tafasili, ingawa kwamba walikuwa wakikanusha katika baadhi ya ufafanuzi wake. Wadalilu ala annahum kanu yuqiruna bihi, na dalili ya kuonesha kwamba wale makafiri wa mwanzo walikuwa wakikubali hii tauhidur rububia ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ankabuti aya 61, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Na ukiwauliza hao ambao sio Waislamu, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi na ni nani aliyelifanya jua na mwezi kuwa ni watiifu kwa ajili yake, utawasikia wanasema Kwamba hakuna aliyefanya hayo isipokuwa Allah. La yaqulunna Allah, watasema aliyefanya hayo ni Allah. Fa anna yufakun, sasa kwa nini wanageuzwa kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaabudu wengine, wakati wao wanathibitisha hasa kwamba aliyeumba mbingu na ardhi, anayeendesha jua na mwezi na ulimwengu mzima ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo hata wale ambao ni makafiri basi wanaikubali hii tauhidu rububia. Akipatwa na shida yake utamkutia anaelekea juu, ananyanyua mikono yake kwa lugha yoyote, oh Allah, oh my God, oh kadha wa kadha. Yote hiyo kuonesha kwamba hata wale makafiri wanaikubali hii tauhid ar-rububia. Kwa hiyo sisi Waislam tunatakiwa tuikubali zaidi tauhid ar-rububia ili tuwe tumesogea katika kipengele cha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tufikie hapa kwa kipindi hichi, tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.